Mbona niuliza mimi nina shida gani? Wewe si ndio uliomtuma kahaba wako aje hapa anianzishie fujo?
Kahaba gani unamzungumzia wewe hapa? Usitake kuniambia kama Hawa alikuja hapa.
Kwa nini unataka kuniambia kama hujui kama wewe ndio uliomtuma kahaba wako aje hapa anianzishie fujo? Kanijazia watu hapa mpaka kunipiga juu kanipiga.
Mke wangu. Mimi mbona sijamwagiza Hawa kuja hapa? Alafu hata hivyo kama unavyozungumza, mimi ushanikataza kabisa kwenda kwa Hawa. Sijaenda, nashangaa yeye amefuata nini hapa?
Mimi si nilikukataza kwenda kule kwa Hawa. Umeona haitoshi mimi kukataza kwenda kwa Hawa, umemwambia kahaba wako aje hapa anianzishie fujo, si ndio? Sasa nisikize nikwambie, mimi kuongea sana nimechoka. Naingia ndani, nachukua kila kilicho changu naondoka kwetu.
Zamda, mke wangu, usifikie hatua ya kuamua maamuzi magumu kama hayo. Sasa ushaniambia mimi nisiende kule kwa Hawa, sijaenda. Amekuja hapa, taarifa hizo mimi sina. Na kama amekuja kukutukana, amekuja kukusema kukutukana hapa nyumbani kwako, naomba niachie mimi mke wangu. Mimi naenda kumalizana na huyu Hawa. Si amekuja kufanya fujo hapa? Wacha niende, mimi naenda kumuonyesha.
Sasa mume wangu unaenda wapi?
Wewe subiri.
Unalo hilo. Wewe unajifanya mjanja. Unajifanya unataka ubishane na mimi. Inabidi ujipange. Ufunge kibwebwe uingie ucheze ngoma.
Majabu, ya majabu, ya majabu, ya.
Aki. Aki. Mwanamke mzululaji wewe. Unaacha kumtuliza mtoto, kazi kumtembeza tu kwenye jua. Ulikuwa umeenda wapi kwani? Manake leo sio tarehe yako ya kliniki.
Wewe acha tu. Nilienda kule kwa mke mwenzangu. Yaani hii mimba hii napitia mitihani mingi sana.
Hapana, usiseme hivyo rafiki yangu. Huyu mtoto hana makosa yoyote. Na pia huwezi kujua Mungu kwa nini amekupa hiki. Inabidi ushukuru. Au ni mapito tu.
Sawa. Lakini unataka kuniambia wote wajawazito wanapitia kama nayopitia mimi?
Usijali. Na pia usiongee sana maneno mabaya. Usije ukamkufuru Mungu. Unajua mimba kuna wakati mwingine inamkataa baba. Na kuna wakati baba anaikataa mimba. Ila mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Maana mwanzo kabla hujawa na ujauzito, shemeji alikuwa anakujali na alikuwa anakupenda sana. Kwa hiyo inawezekana ni changamoto kwa ajili ya mimba. Usiwe hivyo rafiki yangu, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Hivi wewe mwanamke mimi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Nimekwambia unanichukuliaje? Wewe nilikwambiaje? Na unanichukuliaje mimi kila nikikwambia kitu hutaki kunielewa?
Kwani kuna tatizo gani? Eh? Umuonee hata huruma mwenzio na yale ambayo anayo.
Huyu anajua alichokifanya. Na ndio maana nimekuja hapa. Yaani leo nataka nikupige nikuvuruge vuruge mpaka.
Lakini mume wangu, mimi kosa langu nini? Kwenda kumuona mwanamke mwenzangu?
Kwa hiyo na sio kosa, sio kosa hilo. Hilo sio kosa. Nilikwambiaje jana? Usije ukasubutu kunyanyua mguu wako kwenda nyumbani kwetu. Wewe ulienda kufanya kitu gani?
Lakini mimi sikwenda pale kwa ubaya.
Wewe naye kaa kimya bwana. Shemeji, huyu ni mwanamke wako. Unapomfanyia hivi unavyomfanyia, akipata tatizo hamna mtu ambaye atakuelewa wewe. Hata serikali yenyewe haiwezi kukuelewa hata kama ujauzito ni wa kwako. Kuwa na roho ya huruma basi hata kidogo. Umuone mwenzio hali ambayo anayo.
Bora hiyo serikali na isinielewe, niko lazima kuingia katika matatizo kuliko pumbavu anaofanya huyu mwanamke afu niende kumvumilia. Sasa nisikilize. Wewe si una mdomo unajua kuzungumza. Nikikwambia kitu sitaki kuelewa. Sasa kuanzia leo mimi najivua kila kitu. Sitalea hiyo mimba, sitahudumia kwa chochote na hapa sitakanyaga tena katika maisha yangu. Nimemaliza. Na umshukuru huyu hapa. Bila hivyo ningekujenga leo.
Nateseka sana rafiki yangu. Mimi naumia sana.
Usilie rafiki yangu. Haya ni mapito tu, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu wewe unavolia unamuumiza na mtoto, unamuumiza mwanao.
Hii mtihani ifike mwisho kwangu. Kwa nini kila kitu napitia? Hii mimba mbona inanipa mitihani mimi?
Watu wengi wanahangaika na mimba mpaka wanazaa bila baba, wanapambana wenyewe. Kwa nakuomba rafiki yangu, kaza moyo. Mimi nipo pamoja na wewe, nipo bega kwa bega na wewe mpaka hatua ya mwisho.
Sina hata mmoja ambaye yupo upande wangu. Yaani mimi naumia mimi jamani.
Nakuomba usilie, mimi sijakuacha peke yako, nipo pamoja na wewe. Usilie, nakuomba, unamuumiza mtoto.
Mama, shikamoo.
Kuwa upate ya kwako. Ungekuwa kweli unanipenda mimi mzazi wako, ungekuja nyumbani kunisalimia. Lakini mpaka tunakutana hapa barabarani ndo shikamo mama. Unaona mali, si ndio? Kapange mafungu mafungu afuuza.
Mama, mbona unapenda lawama? Unajua kabisa mimi nina wake wawili na majukumu yangu ya kazi, nafanya kazi, napambana ili familia yangu ile, familia yangu ilizike, familia yangu ikae vizuri kama nafasi ninataka mimi. Ina maana majukumu ndio yanifanya nakuwa busy.
Kelele mpumbavu mmoja wewe. Wewe unawapenda wake zako, si ndio? Unaniahidi mimi unawapenda wake zako. Ingekuwa unawapenda wake zako, mimi nisingeambiwa maneno kama haya niliyosikia. Eh? Hawa amekuja nyumbani, kaniambia maneno yako kibao. Unampiga mtoto wa watu, umpi matumizi, nyumbani ulali. Mbwa mmoja leo unaniambia eti nina wake zangu ninawahudumia, si ninafanyaje?
Mama, unajua alichoongea Hawa sijafanya hata kimoja, sijampiga hata kumgusa. Hivi unavyoniona nimetoka nyumbani kwake na ni kwa lengo langu niende nikampige, ila sikufanikiwa kumpiga hata kidogo kwa sababu mwenzie ndo alikuwa anaingilia. Lakini leo ungemkuta na alama. Kiukweli amenikosea sana Hawa.
Hawa ana mimba, mimba yake imekuwa kubwa ya kujifungua leo kesho. Yule ni mjukuu wangu ambaye mimi namtegemea. Leo unakuja kumnyanyasa mtoto wa watu, manake nini? Eh?
Naomba unisikize ili unielewe. Mimi binafsi msimamo wangu ndo nishaamua kuwa hivi hivi na hivi hivi ndo nitavyoendelea kuishi na msimamo yangu. Kuanzia hivi ninavyoongea, mimi na Hawa tulishaachana, siwezi kuhudumia mimba wala kulea mimba wala kufanya chochote, na pale kwake sitakanyaga tena.
We mani?
Sitaki kuingia katika maamuzi yangu.
Huyu mtoto kapigaje pigaje kwanza? Manake mtoto kanikosha, unajua kanikosha, kanifurahisha. Manake mwanamume kavimba. Naona kalikoroga huko. Hili ndo nilikuwa nalitaka hili. Asimamie msimamo huo huo. Yaani nimefurahi, tena nimefurahi kweli kweli. Hivyo hivyo. Utajua wenyewe.
Aki, umebakisha wiki moja tu ujifungue. Muda huu ulionao unatakiwa uwaze mboga za majani, uwaze matunda kwa ajili ya kuongeza damu mwilini. Mwanamke ukiwa unajifungua unapoteza damu nyingi sana. Hata wale watoto wanaozaliwa walemavu wanasababishiwa na wazazi wao. Mama unakuwa muda wote una mawazo, ndio unajikuta unazaa mtoto yupo design ile. Jitahidi kufikiria juu ya mwanao.
Unajua nini rafiki yangu? Mimi sasa hivi nishakubaliana na lolote. Mume wangu asije, sawa.
Aje sawa, anipe hela ya kula sawa, asinipe hela ya kula sawa. Yaani hapa ninachowaza ni kurudi kijijini kwetu tu.
Kijijini kufanya nini?
Unajua kule kijijini ndiko wazazi wangu waliko, na hata ndugu pia ninao wengi sana. Kwa hiyo nikienda kijijini nitapata msaada kwa asilimia kubwa. Nitajishughulisha zangu na kilimo, nitaweza hata kumlea mwanangu vizuri. Lakini kwa hapa mjini mi siwezi tena.
Mimi nipo pamoja na wewe rafiki yangu, bega kwa bega. Alafu Mungu kakujalia una kipaji, una kipaji cha kusuka na cha kushona. Mzee Juma pale alipo anatafuta wadada na wakaka wa kukaa kwenye ofisi yake. Ukishajifungua tunaenda pale tunatafuta kazi, unaanza kazi. Alafu wanawake wengi saizi tunajishughulisha, kuna vikoba, kuna vikundi. Unasuka mteja, unachukua hela yako, nusu unapeleka kwenye kikoba, nusu kwenye kikundi, unakuza mtaji wako. Wanawake wengi wanalea watoto zao wenyewe bila baba. Masingomaza ni wengi sana. Usikate tamaa rafiki yangu.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini mi nina wazo. Hujua hapa juzi kati nilivyokuwa natoka kwa mama mkwe, nilikutana na mwanaume mmoja hivi njiani.
Habari yako?
Salama. Wewe ni nani? Mbona unaonyesha kunifahamu sana?
Mimi naitwa Champo.
Champo? Mbona mimi sikufahamu?
Ni kweli mimi haunijui kabisa, lakini sicho kilichonifanya nikusimamishe hapa. Nimekusimamisha kwa ajili ya usalama wako.
Usalama wangu? Kwa nini?
Hautakiwi kwenda tena ukweni kwenu.
Nisiende nyumbani?
Kwani mume wako alikwambia nini?
Nisiende nyumbani kwao.
Weka akilini kwako, kutoka sasa hivi usikanyage tena ukweni kwenu.
Alijitambulisha kwamba anaitwa Champo, lakini kwa jinsi alivyokuwa anaongea na mimi ni kama ananifahamu sana, na hata ile familia ya mume wangu anaifahamu kiundani zaidi. Lakini kwa sababu hatukupata muda mrefu wa kuongea, sikuweza kuyajua mengi. Hivi kwani unamjua huyu Champo?
Ndiyo, mimi namjua.
Je, tunaweza kumpata au unapafahamu anapoishi?
Ndiyo, mimi namfahamu vizuri sana, na anapoishi napafahamu. Ukitaka nikupeleke hata muda huu nakupeleka.
Basi huo ndio msaada naohitaji kutoka kwako.
Kuna mgeni? Nani na nani? Sawa, mimi naelekea saluni. Waambie wanisubiri, nitarudi sio muda mrefu. Sawa.
Acha kuingilia mambo yasiyokuhusu, yatakuja kukuponza.
Ndio adabu uliyofundishwa nyumbani kwenu. Umetoka huku umemkuta mtu na shughuli zake, unaanza kumlopokea tu. Acha kufuatilia mambo yasiyomuhusu. Nilishawahi kufuatilia mambo ya familia yenu. Na kuona sana we na mama yako mnazidi kunifuatilia, na hicho mnachokipanda kwangu ndicho mtakachokivuna. Haya, kwa mfano nikakuuliza ni jambo gani hilo ambalo mimi nalifuatilia kutoka kwenu, utanijibu nini wewe?
Ni kuhusu huo ugeni ulioingia nyumbani kwako. Sasa jifanye kimbelembele kuingilia kwenye mambo yetu. Tutakuja kufanya kitu kibaya, huu mtaa mzima utatuchukia.
Sara, huyo farasi uliyempanda wewe na mama yako, mimi nilishampanda mama yake zamani sana. Kwa kifupi ni hivi, hamwezi kunitisha kwa chochote. Mkiyajua ya mbele, mimi nafahamu vizuri sana ya nyuma. Kwa hiyo usinitishe, nitafanya ninachojisikia. Ninachokiweza kukifanya ndicho nitakachokifanya. Tena siku nyingine uchunge mdomo wako kunitamkia mimi kauli chafu, kitakukuta kitu kibaya sana.
Yai la maajabu, yai la maajabu, kweli ni yai la maajabu.